Mtaani Obama, eneo la Kayole, na wakazi hapa wapo katika maandalizi ya maziko ya Agnes Nyambura. Nyambura aligongwa na gari mtaani humo na kufa papo hapo. Mshukiwa aliyesababisha mauti hayo ya ghafla aliachiliwa huru kwa njia tatanishi alipozuiliwa katika kituo cha polisi cha Kayole. Madai hayo yaliwaghadhabisha waombolezaji pamoja na wanafunzi wa shule ya KICT alikokuwa akisomea msichana huyo. Waliandamana hadi kituo cha polisi cha Kayole na hapo kizaazaa kikaibuka. Walitaka kujua jinsi gani mshukiwa huyo aliachiliwa huru. OCPD wa kituo hicho alikuwa na wakati mgumu kuwatuliza waandamanaji hao.
It is today that I learned the person was released from custody at around midday. And between midday and now, it's barely 4 hours. Therefore, I'm requesting you. Already I have communicated to my boss, the county commander, and he's aware of that incident.
Kwa mujibu wa OCPD wa kituo hicho, afisi ya OCS ndio hushughulikia kuachilia huru kwa waliozuiliwa katika kituo cha polisi.
Already there is a mistake, and whoever is responsible will not be spared. I'm telling you. Give me time to carry out the investigations. I will know the circumstances under which the prisoner was released, and you'll be able to get the answers from me anytime from tomorrow.
Gari lililomgonga Njeri lilizuiliwa katika kituo hiki, ila aliyekuwa akiliendesha hajulikani aliko. Jamaa huyo ambaye hakuwa na leseni ya kuendesha gari anadaiwa kutoa hongo ya shilingi 1,000 kabla ya kuachiliwa huru. Uchunguzi kuhusiana na suala hilo ungali unaendelea. Diana Rose, QTV.